Hii ni JL TV na kipindi ni Maisha na Mapenzi. Tuko meno yetu yale yale ya Gongo la Mboto, ambapo hapa tunaongea na msanii ambaye yeye anaimba nani nyimbo za Kisingeli
Okay, hii hapa ni sauti ya Nanga Boy, hapa naongea.
na nyingine. Atatutambulisha jina lake na atatueleza kwa nini anafanya muziki huo, kachagua muziki huo. Ni mimi hapa mtangazaji wako Kaburinyo Fanja, ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana.
Sijadata na shepu yako kama Snura, napenda tabia yako baby Kisula. Sijadata na shepu yako kama Snura, napenda tabia yako baby Kisula wangu. Chaguo langu ni wewe tu mama, nimekupenda mwenyewe. Chaguo langu ni wewe tu mama, basi mchumba nielewe. Chaguo langu ni wewe tu mama, nimekupenda mwenyewe.
Sasa tutaongea naye, atatueleza kuchagua muziki kwa uliochagua na kila kitu anachokifanya yeye atatuambia. Habari yako ndugu yangu?
Safi, nakuaje blaza?
Safi, kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Kwa jina unaitwa?
Kwa majina ambavyo nilivyozaliwa Hasani Abubakari, lakini kwenye mziki natumia kama Bandago MC au Nanga Boy.
Bandago MC Nanga Boy. Unaimba muziki wa aina gani?
Mimi naimba mziki wa design zote. Napiga hip hop, napiga singeli, napiga na bongo flava kidogo.
Ya, sasa hivi umejikita kwenye muziki wa singeli ambazo mimi naona nani nyimbo zako nyingi huko kwenye singeli.
Kabisa.
Je, kwamba kwa nini umeuchagua muziki wa singeli kusafiri nao?
Kwa sababu kwenye mziki wa bongo flava kutoka kidogo inakuwa tatizo. Unabidi uwaso sana, lakini kwenye mziki wa singeli huo kidogo imekuwa afadhali kidogo kusogea sogea mbele.
Aha, muziki wa singeli umekuwa afadhali kidogo kwenye hatua za kusogea. Una voice kabisa. Wapi tunaferi katika muziki wa Bongo Flava ama wa singeli?
Kwa mfano nianze na kwenye mziki wa singeli. Mziki wa singeli tunafeli kwa sababu hatutaki kufanya quality kama ambao wanafanya wenzetu wa bongo flava. Laiti kama tungekuwa tunafanya kama wanavyofanya wao, mziki ungesogea zaidi na ungekuwa na mafanikio makubwa. Hivyo.
Ya, wewe una nyimbo nyingi ambazo unafanya kwamba katika nyimbo ulizoachia kuna nyimbo ambayo ishasogea kidogo.
Ipo nyimbo ambayo imesogea kidogo, lakini tulifanya muda sana na ilikuwa ni collab ambayo tulikuwa na kina wasanii wa kina Kuke, Dakota MC, Sekioni Kidali, umeona bwana. Ngoma kidogo ilitusogeza ikasikika sikika kidogo mtaani. After hapo nikajikuta nafanya mwenyewe sasa. Ili nisogee peke yangu maana ilikuwa ni nyimbo ya kundi.
Una voice tuna wewe kwamba management na kufirisha au hauna hata management, unahitaji management au nini ambacho kinachokufirisha?
Kiukweli bwana, kinachofelisha kuhusiana na management, kwa sababu sisi wasanii wadogo wadogo kujipush wenyewe kwenda kufanya mpaka labda media zinakusikia, video kali inahitaji una mkono mtu kwa kushika, lakini sasa huku sisi tunafanya wenyewe, tunajitafutia, tuingize pesa kwenye mziki, tuingize pesa kwenye maisha, na kwa kitu kigumu. Kwa hiyo hivyo tunahitaji management na mimi sina management.
Je, ukipata management sasa hivi unavyohisi kwamba unaweza kwamba hatua zako zikasafiri vizuri?
Yeah, of course. Nikipata management hata kesho nitaondoka vizuri kwa sababu najiamini pia.
Unawaambia nini Watanzania ambao wanakuangalia kwa sasa?
Ninachowaambia tu waendelee kutusapoti kama hivi tunavyolalamika, sio wasanii wadogo, hatuna management. Kama wapo waje kutusaidia tukuze vipaji vyetu, mziki wetu usogee mbele.
Nivumilie wangu mchumba, sina mwingine we zaidi yako. Nivumilie wangu mama, sina mwingine we zaidi yako.
Ndugu yangu amezungumza kitu ambacho mimi nimemwelewa. Unajua muziki ama kitu chochote unachofanya lazima umpate mtu awe anakusogeza. Na Watanzania wengi tumekupo tuna roho zile za chuki ama husda, kwa kumwona mwingine anafanikisha kitu fulani, unaona ah, mwache tu azunguke. Kwa nini tusimtafutie management kali?
Tukapata mtu kwamba akifeli anambia bwana nilishawahi kumfanyia amefeli. Kuna vijana wengi wanajitambua na wana kipato na wanafanya kila kitu. Sasa ndugu yangu, kwa nini nasononeke? Kwa nini tusingefanya na sisi vipaji vyetu vinakwenda? Kwa Gongo la Mboto mimi nahisi msanii yule kwamba ile bwana ameprove sana ni wachache sana.
Hakuna kabisa.
Au hakuna kabisa.
Hakuna.
Kabisa.
Hakuna.
Sasa kwa nini watu wasiitoe Gongo la Mboto? Alafu kuna watu wengi tu wana vipato vyao. Sasa kama watu kama hawa. Mimi binafsi nimemsikia huyu nikiwa niko Morogoro, ngoma yake nimeisikia. Nikaona da, siwezi kumwacha, lazima nifike na niongee naye. Na kweli ni mtu ambaye yuko vizuri sana, yuko vizuri. Nitakusikiliza nyimbo yake utaipata. Yuko vizuri sana. Na bwana, kwani tusimsupport hivi? Unataka kusema kitu gani cha mwisho ambao unawaambia Watanzania, unawaambia watu wanakuzunguka, unawaambia watu na maisha yao?
Hivyo tu watu endelee kutusupport. Support ndio kila kitu ambacho tutashukuru vikubwa kuliko wakiwa yani wanatuacha tu tunazagazaga hivyo mitaani mitaani kwenye kuna kupo ajira hakuna. Tunajikita kwenye vipaji, basi watu support ili tusiongeze ongeze wizi wizi uja nini upanya lodi hivyo, yani watusaidie tu.
Chaguo langu ni wewe tu mama, basi mchumba nielewe. Chaguo langu ni wewe tu mama, nimekupenda mwenyewe. Chaguo langu ni wewe tu mama, basi mchumba nielewe. O mama, wacha waongee, nimempenda mwenyewe. Wacha waseme, nimempenda mwenyewe. O mama, wacha waongee, nimempenda mwenyewe. Wacha nangabo. Kwanza ukiwa na mimi hakuna kitu utakosa. Nakupenda niamini, nataka nitoe posa. Nakupenda mama, taumia ukinitosa. Mimi sina mwingine, nitafuta nikakosa. Achana na vibopa, wana kitu wanakopa. Wanapenda mavi, na makisu ndawapa kopa. Wachezi wanaogopa, hawajui nilipotoka. Sofi kapenda banda, njoo kwangu mimi ni gorofa. Ajo kwangu mimi ni gorofa. Oh mama, wacha waongee, nimempenda mwenyewe. Wacha waseme, nimempenda mwenyewe. O mama, wacha waongee, nimempenda mwenyewe. Wacha wachonge, nimempenda mwenyewe. Nangabo. Akwebe awambia hata kinyonga kwenye vita nakimbia. Hii hapa ni sauti ya Nangabo, hii hapa naongea. Anakubali wanangu wa Gwani Foundation, watoto wa Gomsi, watoto wa Young Zombie area. Anakubali mwanangu.
Ameongea mengi lakini makubwa ni hayo ya kumsaidia. Hilo ndo kitu kikubwa sana. Mtangazaji wako ni mimi hapa Kaborinho Fanja, na hii ni JL TV, na hapa ni mwisho. Kwani tusiwasupport vijana? Unajua katika vitu ambavyo vinavyokuja kuwa ni talent ya mtu, kipaji. Ukikithamini, ukiongeza nguvu kwenye kipaji cha mtu, akitoka ujue mnatoka pamoja. Sababu yani kinapokuja kufanya kama hivi interview hapa, so mimi wamenipigia na kuniambia bwana tunataka interview, na kweli nimesikiza ngoma zao. Sasa kwa nini tusiwasupport hivi? Hebu tuendelee kuweka fedha. Lazima uweke hata kitu kidogo upate kikubwa. Hii ni JL TV na mimi ndo Kaborinho Fanja. Ukiniita mkongwe huwa na enjoy sana. Umeoa?
Bwana nimeoa.
Unaona sasa mtu ameoa na maisha yanakwenda kama kawaida. Na mimi vile vile nikiwa tutalipambania, tutafuta watu wengi ili mradi wa kusupport ndugu yangu.
Haina shida ndugu yangu.
Hapa ni mwisho kabisa. Kuwa nami leo na kesho. Ila tunachokuomba kwako wewe kusubscribe, kulike na kucomment, na hapa hapa JL TV ndo kila kitu. Asanteni sana.
Mboga mama mama, maneno yao sio chumvi yanalaza kwenye mboga mama mama.